Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. E bwana, tupo na Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte.
Na Uncle Shamte.
Uncle Shamte, watu mastaa bana, wazee ambao wanazeeka na ustaa wao. Unajua ni wazee wachache sana au watu wenye umri kama kina Mama Dangote na Uncle Shamte, halafu ni maarufu hivi Tanzania.
Mama Dangote. Ni maarufu.
Kwa sababu ukimtaja Mama Dangote Tanzania moja kwa moja anajulikana kwa watu wengi, hasa watu wa mitandao.
Sawa.
Na ukimtaja Uncle Shamte, japokuwa kuna wengine Uncle Shamte ni nani, lakini watu wa mitandao wanamfahamu pia. Uncle Shamte ni baba wa Diamond, ya ambao wa kambo ya
Ni baba wa Diamond Platnumz wa kambo, sio baba wa kambo, mme wa Mama Dangote kwa sasa.
kabisa.
Sawa kabisa.
Kwa bana, hawa ni watu ambao wanaongelewa sana kiukweli. Ni watu ambao mitandaoni, yani wakifanya kitu fulani, Mama Dangote lazima kuna kitu ambacho anaweza kukifanya akacha yani si niwekeje hii, yani mtu ambaye anafuatiliwa sana na watu tuseme. Kuna vitu huwa anavifanya, wanamuongea Mama Dangote bana, kwa umri wako uliofikia hivi sio mtu wa kuvaa hivi, unajua kuanzia mavazi anavyovaa, yani hadi kuongea watu wanamwambia Mama Dangote bana, ushakuwa jeshimu, itakuwa uishi na hivi na hivi na hivi, unajua maneno ni mengi sana kiwa ambao wanaongea. Sasa leo tupo nao katika issue moja bana, Mama Dangote na Uncle Shamte wako Mwanza mpaka sasa hivi.
Naam. Sawa sawa.
Walienda kipindi kile ilikuwa ni Wasafi tu, ile Wasafi tu tumewasha tua.
Tumewasha tu nchini.
Walikuwa Mwanza, walienda kina Diamond, lakini wenyewe waliachwa kule. Kina Diamond wakarudi wakaendelea na shughuli zao, lakini mpaka sasa hivi wenyewe wako Mwanza. Sasa Uncle Shamte bana ameonekana analalamika. Unaona, analalamika hivi, sisi tumewakosea nini na walimwengu?
Tumewakosea nini jamani? Ndugu zetu walimwengu, binadamu wenzetu, tumewakosea nini sisi jamani?
Tumewakosea nini? Unaona? Kabla tujaendelea bana, hebu tuangalie video kwanza.
Hebu sikiliza, hebu cheki video hiyo hapo umuone jinsi ambavyo Uncle Shamte akiwa na Mama Dangote anajaribu kuelezea kwa uchungu, jamani, nyinyi walimwengu wenzetu tumewakosea nini?
Uncle Shamte na Mama Dangote tumewakosea nini?
Baada ya hapo tunakuja kuendelea. Hebu sikiliza kwanza video hii.
Eti mke wangu, tuna shida gani sisi na wananzengo, sijui walimwengu na raia na ndugu zetu binadamu wenzetu? Yaani ni nini? Kwa mfano ukimpost Tiffah anakuambia post na wewe mtoto wako. Unajua mimi nina mtoto
Nashangaa hawajui kuna Nairobi mtoto na wapi Kinyerezi nasema Mbagala.
Kinyerezi.
Sasa tunaambia nini hawa watu?
Kama unavyoona hiyo video, ni Mama Dangote na mume wake Uncle Shamte wanalalamika.
Uncle Shamte.
Uncle Shamte anasema kwamba nikimposti Tiffah, yani yeye Uncle Shamte akimposti Tiffah, kuna watu wakuja kwenye page yake ya Instagram wanasema kwamba hivi, watu wanamwambia kwamba hivi, posti na watoto wako, wewe huna watoto.
Watoto wako una watoto, kila siku unakaa kujipendekeza kwa watoto wa wenzako, sio akina Tiffah akina Nillan. Post leo kwako tuwaone, unapokaa huo ni uzoba na maneno mengi kama hayo.
Yeah, of course Okay.
Sasa anauliza jamani, kwani hamjui kwamba hata mimi pia ninao hao watoto?
Na watoto?
Na si tu kwamba mimi ninao watoto, hadi mke wangu anajua nina hao
Kwamba nina watoto. Manake Uncle Shamte pale kwa Mama Dangote.
Mama Dangote.
Mama Dangote alimfahamu kwamba mume wangu ana watoto.
Sawa kabisa.
Amesema ana mtoto wapi na wapi?
Na mtoto Nairobi, mwingine Kinyerezi, alafu Mama Dangote akaongezea mwingine mpaka wa Mbagala.
Okay.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba sio Tanzania tu, yani mpaka nje ya nchi
Da, ni hatari sana. Sio Tanzania tu. Kwa manake huyu mzee ana watoto wa kutosha.
wa kutosha.
Kwa manake ana mtoto Nairobi, ana mtoto Kinyerezi na Mama Dangote anasema Mbagala.
Nairobi, Kinyerezi, Mbagala.
Kwa manake watoto watatu sasa.
Watatu hao.
Kumbe Uncle Shamte yuko vizuri. Lakini sasa unajua wanachokitaka wananchi, wanachokitaka ni kwamba kujua kuwa na mtoto sio kesi, lakini wanachotaka apostiwe.
Wako Apostiwe.
Unaona? Yaani ndio ambacho huwa wanamlaumu.
Yeah.
Wanasema sawa, watoto huenda anaweza kawa nao kweli kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba Nairobi, Kinyerezi na wapi huko. Lakini wanachotaka watu wenyewe, wanachotaka wananchi, wanataka wamuone kwamba umeposti.
Basi wanataka wananchi kama kweli mambo yapo neutral, tumeona Mama Dangote ambaye ndo mke wake mara kadhaa amekuwa akiposti wanaye kwa maana Diamond Platnumz, Esma Platnumz, Kudarini, japokuwa si mtoto lakini mtoto wake pia anamlea pamoja na wajukuu zake wanawaposti.
Yeah. Okay. Yeah.
Yeye yupo huru kuposti familia yake.
Kweli.
Sasa upande wa Uncle Shamte sawa, tunafahamu Tiffah na Nillan ni kwa sasa ni familia, sababu yeye ndio mama Dangote, lakini ukachilia mbali hao Tiffah na Nillan, una watoto wako ambao ni wa damu.
Okay.
Kwa hiyo na wenyewe waposti, kwani tatizo liko wapi? Waposti kitu ambacho sasa mashabiki wanasema pengine Mama Dangote hawezi kumruhusu Uncle Shamte akaposti watoto wake.
Akaposti.
Na utakumbuka hata siku za nyuma kipindi kile kuna ugomvi baina ya yeye Mama Dangote pamoja na yule ambaye alikuwa Anafahamika kama mke wa Uncle Shamte.
Unajua unajua Uncle Shamte, okay.
Ifa, anafahamika kwa jina la Ifa.
Okay.
Na itakumbuka kwamba kulikuwa na zile status kwamba alikuwa amejifungua mtoto mdogo kipindi kile ambaye babake ni Uncle Shamte.
Uncle Shamte mwenyewe.
Uncle Shamte mwenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho wale ndio maana ilianzia pale watu kutaka kufahamu kama sasa kama kweli huyu ni mke wako na amejifungua mtoto, hata kumpost tu mara moja jamani,
kama mtoto kumuishi, hongera kuja duniani, karibu mwana, ukakausha.
karibu umeshakuwa Kausha kimya.
Kwa nini ukaushe? Unaogopa nini?
Unaogopa nini?
Uenda pesa ndugu yangu. Unajua pale kwa Mama Dangote ulaji upo. Mambo ya pesa yuko vizuri yule mama, kwa manake ukivunga unajua ukaanza kuposti posti watoto wengine ambao mimi siwaelewi elewi. Mwisho wa siku mkataba unaisha. Kwamba sasa wewe unaona umezidi, mfanye hivi. Lakini wale ni watu ambao wanapendana kikweli, Mama Dangote na Uncle Shamte. Lakini hatujui ni nini, kwa nini huwa anaamua kuacha kuposti, hatujui. Hayo ni mambo ya ndani. Na wasema kwamba ukiingilia ya ndani unaweza kutoa wewe ni mbea. Wewe ni mbea. Sasa
Lakini sawa, unajua vitu vingine hata sio umbea. Vitu vingine ndio kitu ya kawaida tu kwamba kama kweli mnapendana na ni familia, tatizo liko wapi yani? Mbona kuna tatizo gani kuposti? Kama hapa ambavyo tumeona Mama Dangote anavyotuambia, kwa msikia video hii anatueleza wazi kabisa kwamba naye pia anajua kwamba Uncle Shamte ana watoto, wengine wapo Nairobi, wengine wapo Kinyerezi. Sasa kama naye pia anajua, ubaya uko wapi wa yeye
Posti kwa posti wale watoto?
Maana wewe ni baba. Sasa kuna baba kumposti mwanae, tatizo liko wapi? Kama kweli hamna kitu behind the scene ambacho kinazuia kwamba we ukiposti ujue Uko wazi ya.
Inakuwa alipo. changamoto. Lakini sasa pia sometimes nahisi maneno ya watu yale yale kwamba sometimes anaweza kawa nahofia kwamba nikiposti watu watatukana hivi, unajua labda mimi sipendi mwanangu atukanwe, unaona kwamba naweza nikamposti mwanangu nikasema my son si my daughter si nini vitu kama vile, lakini watu wakaja juu wakaanza kunitukana, hey, umeanza si nini nini, unajua zile mama damu, unajua kuna au kaanza kutukana yule mtoto, unajua kuna watu, sisi binadamu tuna kila mtu ana mapungufu yake. Unaweza kumposti mtoto wako kama kawaida, ukaanza mtoto mwenyewe yuko hivyo, mtoto mwenyewe, unajua zile maneno, unajua, alafu mtoto mdogo kama yule anaanza kutukanwa.
Alafu mtoto ni mdogo na pengine kwa sababu unaona, of course Uncle Shamte ni mtu mzima na watoto wake hawa ambao kana sitaki kuamini kwamba watoto ambao ametuambia hapo kwamba wapo Nairobi au wapo Kinyerezi kwamba wote ni watoto vidogo ambao havina ufahamu, si kweli. Inamaanisha kwamba pengine hawa ambao wako Nairobi au walioko Kinyerezi ni wakubwa ambao wanatambua tayari. Na swala la kuonekana kwenye social media si kila mtu anapenda, maana si kila mtu ana account ya Instagram. Kwa hiyo si ajabu pengine hawa watoto wake wenyewe binafsi ndio walimwambia baba, sisi hayo masuala yenu msituingize kule. Masuala ya kutuposti sisi maisha yetu ni watu ambao Maana si kila mtu anapenda kuwa maarufu.
Ya private. Kabisa. Mfano hata nani nishawahi kumsikia Tanasha Donna Oketch ashawahi kusema kwamba kwa sababu yeye hawezi akawa anamposti sana mtoto kwa sababu hajajua mtoto atakuwa na maisha gani baada ya akishakuwa akajitambua. Unaweza kuwa unamposti huku mtandaoni kila siku kwa sababu wewe ndio unaweza kumanage ile account yake. Lakini akija kwa mimi kwa sipendi mambo ya mtandao mama, mbona uko unapost post mimi? Yaani mimi kwa sipendi.
Yeah, mara nyingi ni kitu unajua swala kuwa public ili kwa kila mtu afahamike inahitaji ridhaa ya mtu mwenyewe.
Kabisa.
Maana si kila mtu Hata mtoto mdogo.
hata kama ni mtoto wako.
Sawa, kuna kwa mfano ile ya mtoto mchanga labda ile furaha kwa sababu wewe kwa sababu ni mara ya kwanza Post hivyo sio mbaya, lakini ile kumea kila siku kila siku unataka watu wa mtandaoni posti kila siku hivi, umeenda unaye ni mtoto sawa.
kwa mara ya kwanza unamposti.
Je, wewe unajua kwamba anafurahia au analia yeye anapenda kuwa na maisha? Kuna watu maisha yao wanapenda kuwa nyuma ya kamera.
Ya kabisa. Nataka yani akikua yani yuko msiri yani. Hasa unajikuta unamposti mambo na wanaanza kila mtu anaanza kuongea kwake. Unaona ndo Uncle Shamte ni kitu ambacho anahofia na hapendi watoto wake wawe public hivyo kwa watu, kwa sababu watu kila mtu ana kwake la kuongea. Kwa hiyo inabidi aishi kwa tahadhari kwamba one day naweza nikaja nikaharibu.
Sasa wewe pia mpenzi mtazamaji wa Together Online, hebu dropisha komenti yako hapo utuambie unadhani ni kwa nini Uncle Shamte hapendi kuwaposti watoto wake, kwa maana ya kwamba hajawahi kuwaposti licha ya kwamba amethibitisha kabisa kwamba yupo na watoto, kwa maana yeye pia ana watoto wengine. Kwa hiyo hebu dropisha komenti yako hapo chini, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Together Online, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini andika subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, kisha turn on all notifications, na baada ya hapo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Together Online na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya. Mpaka wakati mwingine, chao. Anakuuliza kuna mbili.